Bunge power. Wacha nianzie na mambo ya Chebukati, alafu nikuje hiyo mambo ingine. Wacha nianzie na mambo ya Chebukati, alafu nikuje hii mambo ingine ya mambo ya foreign affairs. Sikuweza kula, kwa hivyo kama unataka niongeze sauti ninunulie chakula. Mimi nataka kusema hivi, Chebukati Mungu amekubaliana sisi vile ambavyo tulikuwa tumeomba. Mimi sitaki niseme kitu ambaye niwafurahishe, na kama mnataka niwafurahishe naweza kuambia story ya kuwafurahisha. Kwa matendo ambayo aliyotenda, ukweli ya Mwenyezi Mungu, tuliomba Mungu amuondoe na ampe punishment tukiona. Na kweli kwangu as a person nimeshukuru Mungu. Kwa sababu kitu ya kwanza huyu jamaa ateseke na mwisho akufe. Kwa sababu huwezi kuniambia watoto 70 unaweza kulinganisha uhai wake na mzee babu kama ule ambaye ana tamaa ya pesa. Hiyo ni funzo kwa wengine ambaye wanastahili kuwa na tabia kama hiyo, wajaribu kujifundisha. Kumbukeni mtu alikuwa anaitwa Chesoni. Alienda kujimalizia pale Hilton kwa sababu ya tabia kama hii. Ikafuata mtu anaitwa Kivuitu. Aliondokewa na familia yake yote. Ni jirani yangu nyumbani. Na mwishowe akaenda. Akafuata nani? Isaac Hassan. Nadhani hata ni Mungu amemhurumia. Ndio kakuja Chebukati. Chebukati kwa mambo aliyotamka na kwenda kujificha. Hivyo hivyo tu naye Mungu akamficha. Akakuwa ni wa kuanika, kutolewa. Kwa hivyo kwa ufupi, sasa ile Mungu ametufanyia mazuri, tumshukuru. Simple and clear. Hii mambo ingine mimi sitaki niseme. That's reality. Wacha ujinga. Baba yako ni yako. Mimi nimesema as a person. Sasa sijui kama unaniambia nini. Unataka huwezi kuadvise mtu amedecide. Mimi nimesha decide tayari, kwa hivyo hakuna haja ya kuniadvise. Na mimi sitaki niwafurahishe, niwaambie hii kitu amefanya, Mungu amweke mahali pema. Kama mimi mwenyewe nimeshindwa kukaa naye hapa Nairobi, kama nimeshindwa kukaa naye kosa, wacha kunikosea, alafu tutakosana.
Sawa, endelea, endelea Nganga.
Tutakosana. Hiyo ni baba yako Nongwe.
Endelea, endelea Nganga, Nganga haki.
Nasema hivi, Bwana Speaker, ni protect kama my class. Please. Mimi nataka kusema hivi, ni afadhali nikwambie ukweli uumike na iwe ni ukweli kuliko kudanganya. Na nataka kuwaonyesha tofauti ya Nganga na Kasongo. Kwa sababu Kasongo atakwambia mambo mengi na ni ya uongo. Lakini mimi nitakwambia mawili na hiyo ni ukweli na ni hivyo. Kama nina uwezo wa kufanyia kitu na kufanyia ukweli, na ile sitaweza nakwambia hiyo siwezani naye. Simple and clear. Na tunatoka hapo. Wacha nikuje kwa mambo ya mambo ya foreign affairs. Sasa hii tunayezungumza, Sudan ime recall ambassador wake. Hiyo ni kuonyesha kwamba tuheshimiane, kila mtu akae kwake. Na usikanyange kwangu, huyu mwingine asikanyange kwa ule mwingine. DRC imeondoa yake. Leo kuna jamaa ambaye alinipigia simu akaniambia yeye ameenda DRC. Ukiwa na kitu kama hii, hukumu yako ni kifo DRC. Aka tu. Ambaye kanaonyesha wewe ni Mkenya, tayari una bahati hata kama wewe si Mkenya na umevaa hiyo, unaonekana wewe ni adui wa DRC. Hiyo imekozewa na government administration ya KK. Ndugu zanguni, ningemuomba president na wale ambao anakaa nao hapo, tafadhali mambo mengine yote atufanyie. Tulikubaliana naye na akatufanyia ile ambayo alitufanyia, tukakosa kama mambo hospitali ameharibu, education ameharibu, hakuna chochote ambayo amefanya na hadithi mingi. Lakini mambo ushirikiano wetu na Tanzania, ushirikiano wetu na DRC, ushirikiano wetu na nchi nyingine yote hapa jirani, tafadhali, tafadhali wachana naye. Kwa sababu umekuja too much. Umekuja too much. Wewe endelea kusababisha tuwawe hapa, lakini wacha kusababisha tuwawe mpaka nje. Hiyo kama huwezi toka na hapo unakufa. Sasa hiyo itakuwa si mzuri.
Kwa sababu itakuwa kama ukionekana nje ni shida, na hapa Kenya hakuna kazi. Kenya is a country of consumer. Ni nchi ambayo hakuna kitu natengenezanga including toothpick. Ila hata hakuna Mkenya ambaye ako na akili ya kuchukua kamuti na wembe ataweze toothpick.
Ni sawa hizi.
Kwa hivyo kwa hayo machache ningeomba hivi, tafadhali uelewe kwamba tunataka change of the country. Nikimalizia Bwana Spika, ninashindwa na watu wengi unayezungumza ukituambia story ya watu wa mlima. In this country we have three categories of milima. Watu wale wa Kimana na hapo ya Chulu, hapo hivi Makueni na wale wako hapo mahali karibu Loitoktok. Hawa wanakuanga ni wa mlima. Hao ni wa mlima na ni Wakamba na Masai. Kuna wengine ambaye wako pale hivi ambaye ni Wasabaot, Wasabei na Mbukusu ambaye wako Mount Elgon. Nao ni wa mlima. Na kuna wale wako hapa Mount Kenya ambaye ni kabila ngapi? Tano. Five counties different. Kuna Nyeri, kuna Kirinyaga, kuna Embu, kuna hii ambayo inaitwa hiyo kwa kina Kindiki, Tharaka Nithi, Meru na Isiolo. Namalizia Bwana Spika.
Ni sawa sawa. Watu ni
Hata dakika 2 bado ilikuwa haijaisha. Na nimeharakisha kabisa.
umeanza na 14. Umeanza na 14, umekula 5.
Sinamalizia, wacha nimalizie.
Sawa sawa, kindly.
Sasa katika hizo zote, kama hao watu wote ukiwa kama ni watu wa milima, watu wa Isiolo sasa watajiondoa, hutaki kuwasikiliza. Watu wa Laikipia hutaki kuwasikiza. Watu wa Nyeri hutaki kuwasikiza. Na pande ingine Wakamba wa Makueni hutawasikiza na Wakajiado. Tafadhali unapoongea na unapotamka mambo, uelewe unatamka nini. Na wewe ambao unaongea, uelewe matamshi yako unayotamka ni nini. Uelewe kama ni kuelewana, tunaelewana. Na kama unasimama hapa ikiwa kama uko against mlima, uelewe watu wote wa milima watakuwa against you. Kwa sababu tit for tat is a fair game. Nikimaliza, kuna jambo ambaye nasikia watu wengi wakilalamika wakisema kwamba unajua watu wa pale Central Province na wale Eastern Province ndio wale ambao walisababisha mpaka hii serikali ikaingia na walitukozea hiyo problem. Yes, we agree. Na mimi nikifanya mistake nifungue mlango nyoka ingie kwa nyumba, utasindia ukiniimbia hiyo wimbo kwamba wewe ndio ulifungua mlango nyoka ikaingia. Badala ya kufikiria vile tutatoa nyoka kwa nyumba tuweze kuongelea story nyingine, unasindia wimbo moja. Msikuwe kama watoto. Si Kenya ni yetu, hii Kenya ni yetu. Kwa wale ambao nasikia wana complain sasa hivi wakisema kama ndani ya government, siwezi kuwawacha bila kuwatupia mawe. Nitawatupia mawe na watavumilia niwatupie mawe. Mimi on my side huwa nawachukulia ni kama inzi ambaye inafanyia kwaya mavi. Kwa hivyo hao siwezi kuwachukulia kama kitu, msiwachukulie kama kitu ya maana. The best way, ukisikia inzi la kupiga kelele kwa sababu ya kinyesi iko pale, chukua udongo funika hiyo kinyesi ili hiyo inzi ifanya nini? Hakuna haja ya kuua inzi. Kwa hivyo mimi on my side, kwa wale ambao wamejua kama tuko na shida, hakuna haja ya kushinda mkipigana nao ama mkijibiana nao. Jitayarisheni, make sure mmetoa Kasongo, ndio hao watu wote waondoke hapo. Itakuwa kama mmefunika kinyesi, story inzi imeondoka. Mungu awabariki.
Kindly.